Tuna hali ngumu kwa kweli, kwa sababu angalia, kitazama kikosi walichonacho jamaa zetu hawa wa Kongo, yani wanaweza yani wakatuchale.
Wa timu ya Taifa Stars. Kumbuka ile orodha ya kwanza iliweza kutoka pia
Wachezaji ambao wanachezea nje ni wachache sana, hatujajipata kabisa, sioni kwamba tutatokea mlango gani.
katika mchezo wa Tanzania, yani Taifa Stars dhidi ya Congo, ambao ni mchezo unaofuatia mara tu baada ya mchezo wa Guinea kuweza kukamilika. Leo utapata saa kuweza kutazama kikosi cha Taifa Stars ukiachana na kile ambacho kilichoitwa dhidi ya mchezo huo. Kumbuka kabla ya yote tayari wameshakwisha kuwasili rasmi katika viwanja vya ardhi ya huko Kongo kwa ajili ya mchezo ambao unatarajiwa kuweza kuchezwa ili kusudi kuweza kupata tiketi ya kuweza kwenda katika hatua nyingine ya Taifa Stars ambao ni timu yetu. Sasa hapo tutapata wasaa kuweza kutazama kikosi chao, pia tukijaribu kutazama pia head to head katika ile michezo ambayo hii Taifa Stars wamecheza nyuma, head to head manake michezo ya nyuma, na tutapata wasaa kuweza kuangalia kiundani zaidi namna gani itakavyokuwa. Kwanza kabla yote, ningependa basi tuweze kutazama maoni ya baadhi ya mashabiki wa Taifa Stars ambao wamekuwa wakiipenda timu yao, na hapa nitamwalika baadhi ya mdau ambaye tutakuwa naye, ambapo katika wakati huu ataelezea yeye kwa maoni yake yeye anaonaje kikosi hiki cha Taifa Stars ambacho kinakwenda kupambana dhidi ya Kongo, ambao Kongo kwa ukijaribu kutazama kwa rekodi zao kihistoria, ukijaribu kulinganisha na hii Taifa Stars ni tofauti kidogo, lakini hapa tutapata sawa kuweza kuyasikiliza maoni. Basi hapa naomba kwanza tuweze kusikiliza kitu gani kinachoendelea. Eh bwana, karibu sana.
Asante, asante, asante.
Ndio, hapa mbele wa baadhi ya watu wanakutazama, na kama unavyojua mchezo ambao unatarajia kuweza kuchezwa ni mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Kongo ambao utachezwa Alhamisi, mchezo ambao utachezwa na tutapata wasaa kuweza kushuhudia kindakindaki kuweza kutazama yupi atakaibuka mshindi, kwa sababu ukijaribu kutazama rekodi za wapinzani ambao ni Kongo ni nyingi sana. Wewe kama wewe unaonaje kwa upande wa kikosi cha Taifa Stars dhidi ya mchezo huu ambao unaelekea kwenda kuchezwa, wewe unaonaje maoni yako kuhusiana na ushindi wa Taifa Stars dhidi ya hawa Kongo?
Kwa kweli ukiangalia, kitazama kikosi walichonacho jamaa zetu hawa wa Kongo, wametuzidi mbali sana. Ukiangalia wana wachezaji ambao wanatoka Ulaya, wanachezea Ulaya ambao yani wanaweza yani wakatuchallenge, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu yani wachezaji ambao wanachezea nje ni wachache sana. Kwa hiyo yani tuna hali ngumu kwa kweli, kusema kweli, kwa kesho hiyo sioni kwamba tutatokea mlango gani kulingana na performance ya kikosi cha Kongo tunavyokiangaliaga, kwa sababu yani sisi kama sisi yani hatujajipata kabisa yani kutokana na performance tulizonazo, ukiangalia michezo yote iliyopita ya hapo nyuma, kwa kweli yani sidhani kama tutatoboa kesho.
Ya, asante sana. Haya ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa timu ya Taifa Stars wakizungumzia juu ya mchezo ambao utachezwa dhidi ya Taifa Stars pamoja na hawa Kongo. Katika mchezo huu ambao tunatarajia kuweza kutazama mchezo huu, hapa nimekusogezea kikosi kwanza, kabla yote tuweze kutazama ni kikosi gani ambacho kilikisha kuitwa. Kumbuka ile orodha ya kwanza iliweza kutoka, pia kuna baadhi ya mchezaji ambaye ni mchezaji wa Mashujaa FC ambaye naye pia aliongezwa, beki yule aliweza kuongezwa hapa. Napata saa kuweza kukujuza ni namna gani na kwa nini aliweza kuongoza. Kwa upande wa kikosi cha Taifa Stars kilichoingia kambini kuweza kujiandaa dhidi ya mchezo wa Kongo pamoja na Tanzania. Ukijaribu kutazama katika upande wa golini pale kuna Al Salim pia yupo pale, aliweza kuitwa pia Zuberi Foba, Yona Amosi, huyu ni wa Pamba Jiji naye aliweza kufika kuwasili, na pia katika wao ni upande wa magolikipa ambao waliweza kuitwa magolikipa watatu ambapo ni Yona Amosi, alafu pia mwingine ni Ali Salim, alafu pia mwingine ni Zuberi Foba, mchezaji golikipa wa Azam FC. Sasa hapo utapata wasaa kuweza kutazama ni kikosi gani ambacho utapata wasaa kuweza kukitazama, huku kocha akiwa ni Hemedi Suleiman ambaye tutapata saa pia kuweza kuona katika mchezo wake wa mwisho, ambapo mchezo wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Guinea ambapo waliweza kufanya maboresho Zaidi hususan katika kuweza kuibuka kidedea katika ushindi. Katika kikosi kile cha kwanza kabisa ambacho aliweza kuita, kuna baadhi ya nyota ambao hawakuwepo kama kwa awamu hii hapa dhidi ya Kongo, ambapo tumepata kuona pia ujio wa baadhi ya nyota ambao hawakuitwa kwa mara ya kwanza. Sasa hapa katika kikosi kile cha kwanza ambacho aliweza kukitumia katika mchezo dhidi ya Guinea, ni mchezo ambao kidogo ulikuwa unahitajika Taifa Stars waweze kushinda, na sasa kikosi kile alichokitumia aliweza kumtumia Ally Salim golini, lakini kwa sasa tunapata kuona kuna ongezeko la golikipa mwingine ambaye ni Yona Amos, ambaye kwa mara ya kwanza hatukuweza kumuona. Pia kuna golikipa ni Foba. Sasa katika mchezo huu kwa ukijaribu kutazama kwa takwimu zote na rekodi za magolikipa kwa sasa ambao wamekuwa wakipendwa zaidi, hapa naweza nikamtaja huyu Ally Salim kuwa ni mmoja kati ya magolikipa ambao tutapata kuwaona katika mchezo huo ambao huenda mwalimu huyu Hemed Suleiman atakwenda kumtumia katika mchezo huo, mchezo ambao utapata kuwaona Kongo wakicheza. Hayo ni upande wa golini. Kwa hivyo katika kile kikosi cha kwanza kabisa first 11, basi naomba muweke hapo Ally Salim kuwa ni golikipa atakayekuwepo pale namba 1. Kwanza kabla yote nikujuze tu katika michezo ile ya head to head, yani michezo ambao tayari hawa ambao ni Kongo pamoja na Tanzania wamewahi kucheza. Tukumbuka mchezo wa Tanzania ambao ulichezwa mwanzoni mwa mwaka huu 2024, mchezo ambao nakumbuka ulichezwa tarehe 24 mwezi wa kwanza. Mchezo huo ambao uliweza kumalizika kwa 0-0, ambapo mchezo huo ujaribu kutazama ni mchezo ambao kwa rekodi ni mchezo wa mwisho na kwa sasa ambao mchezo unaotarajiwa kuweza kuchezwa. Je, ni kipi kitakachotokea? Mchezo mwingine wa nyuma ulikuwa ni wa 2021 tarehe 11 mwezi wa 11, ndipo nakumbuka mchezo huo ambao ulichezwa na kisha tuliweza kupoteza sisi Tanzania, yani Taifa Stars waliweza kupoteza dhidi ya hawa DR Congo. Tukumbuka pia mchezo mwingine ni wa zamani kidogo wa tarehe mwezi wa 9 tarehe 2. Mchezo huo pia dhidi ya Tanzania pamoja na Congo ulimalizika kwa 1-1, yani kudraw. Katika michezo mitatu ya nyuma Tanzania Taifa Stars wamepoteza mara mbili huku wakitoka draw dhidi ya mchezo mmoja. Sasa katika michezo hiyo ambapo unakumbuka wameweza kufungwa goli 3 mwaka 2021. Kuna kipindi kirefu sana ambacho kimepita katika michezo yao. Sasa ni wakati ambao unakwenda kutazama pia katika upande wa kikosi cha huko Kongo ambacho ni moja kati ya kikosi chenye wachezaji wengi sana wa nje na kimekuwa kikisifika sana katika upande wa kikosi. Kwa ukijaribu kutazama katika kikosi ambacho kimeweza kuitwa kwa upande wa kikosi cha Kongo, kikosi ambacho kimeweza kuitwa kwa upande wa kikosi cha Kongo, hapa kuna kwa upande wa walinzi kuna Kalulu, kuna Kayembe, kuna Masuku, kuna Enoki Nonga, kuna Batusika, kuna Tuanze, kuna Mbenda, kuna Bushiri. Hapa nawataja haraka haraka na nawataja kwa kifupi sana kwa sababu nikiwataja majina yao marefu sana itakuwa tunapoteza muda. Mwingine kwa upande wa walinzi kuna Fayulu, katika upande wa magolikipa kuna Fayulu, kuna Mpasi, kuna Libatano. Halafu pia katika upande wa wachezaji wengine, katika upande wa washambuliaji hapa kuna Esi Katompa ambaye ni mmoja kati ya wachezaji hatari. Mwingine ni Mayele, Fiston Mayele pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuitwa. Halafu kuwa pia kuna Esi Banza, halafu kuna Esende iwapo katika kikosi ambacho kimeweza kuitwa dhidi ya mchezo huu wa Tanzania pamoja na hawa Kongo. Sasa hawa ni katika upande wa hawa washambuliaji. Katika viungo wakati wachezaji ambao waliweza kuitwa ni pamoja na hawa wachezaji ambapo yupo Balikwishi, kuna Pickel, kuna Kayembe, kuna M Elia, alafu kuna Sadiki, kuna Kakuta, kuna Mbuku pamoja na Kolo. Wote hawa wameweza kuitwa. Ambapo kwa upande wa Taifa Stars sisi ambapo kwa sasa kikosi ni kipana sana. Ujaribu kucheki hapa, unaweza ukachekecha kwamba je, Mwalimu Suleiman anaweza kumwanzisha nani katika kikosi cha kwanza, lakini hatutaenda mbali. Kumbuka katika upande wa kikosi cha Taifa Stars mara nyingi wanapokuwa katika mazoezi wamekuwa wakifanya vizuri sana, na katika kuna baadhi ya nyota ambao huwezi ukawakosa katika kikosi cha kwanza ile first 11. Naweza nikamtaja kama Faisal Salum ambaye pia ni miongoni mwa nyota ambao watakuwepo katika kikosi cha kwanza. Pia utapata saa kuweza kumtazama pia Clement Mzize ambaye ni miongoni pia mwa nyota ambao ukijaribu kuwatazama katika mchezo uliopita ni moja kati ya Ambayo Suleiman aliweza kuiweka na kuicheza vizuri na ikaleta mafanikio. Pia ni miongoni mwa nyota ambao pia tunaweza tukapata wasaa pia wa kuweza kumtazama akiwa ni miongoni mwa nyota ambao watakwenda kuanza katika mchezo huo. Sasa pia utapata saa kuweza kumtazama Mudathir Yahya ikiwa ni moja kati ya wachezaji ambao utapata kuwaona. Lakini katika mechi hii pia usisahau kuwa kuna baadhi ya nyota ambao wameweza kuitwa ambao katika mchezo ule wa Guinea hatukuweza kuwaona kama Mbwana Samatta ambaye kwa sasa tutaweza kumuona na ni miongoni mwa nyota ambao watakuwepo katika kile kikosi cha kwanza ambacho kitakuwepo katika mchezo huo. Mchezo huo ambao unatarajiwa kuweza kuwa ni miongoni mwa michezo ambayo itakuwa ni mizuri kwa sisi kuweza kutazama, kwa sababu katika rekodi nyingi sana kwa misimu iliyopita, kumbuka kwa sasa naweza nikasema kwamba kwa rekodi ambazo Taifa Stars iliziweka dhidi ya mchezo wa Guinea, kwa sasa naona kwamba inajaribu kutengeneza rekodi nzuri, ambapo ni wasaa mzuri sasa ambao Taifa Stars inatakiwa iweze kufanya mabadiliko, maboresho zaidi, hususan katika upande wa kuweza kutengeneza matokeo na kutengeneza rekodi kali ambayo itawafanya waweze kuwa ni miongoni mwa timu ambayo ni tishio sasa katika michuano hii ambayo inafuata. Kumbuka hawa ambao ni Kongo. Kongo wana rekodi nyingi sana. Kumbuka wameshawahi kushiriki kombe la dunia, pia wameshawahi kushiriki katika michuano mingi na mikubwa sana na kufika katika hatua nzuri sana katika upande wa michuano mbalimbali ya hapa Afrika ikiwemo AFCON. Wameweza kufika katika hatua nzuri hasa katika hii AFCON iliyopita. Ukijaribu kutazama, Kongo ni miongoni mwa timu ambayo iliweza kufika katika hatua nzuri sana ukitofautisha na Taifa Stars ambao katika rekodi zao kidogo ni changamoto. Lakini ukijaribu kutazama katika upande wa kikosi cha Taifa Stars kwa sasa, kama unavyojua dakika 90 ndizo zinazoamua mchezo. Kwa hivyo bila shaka anaelewa kabisa, ukiachana na maneno ambayo alisema msemaji hapa, moja kati ya mashabiki ambaye alitangulia kusema. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo kidogo kwa sisi mashabiki tunaogopa sana, lakini mpira haupo hivyo. Mpira ni dakika 90, ambapo mpira huu lolote linaweza likatokea katika upande wa mchezo huo. Basi mimi kwa leo sina ziada, tukutane uwanjani kuweza kutazama mchezo huo.